بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza kabisa namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kukusanyika katika nyumba yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumweleza bora wa viumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na pili, nashukuru idara ya msikiti kama huu kuweza kupanga ratiba kama hii ambayo kwamba ni muhimu katika umma wetu, hasa zama zetu ya sasa. Bila shaka sote tufahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ndio kiongozi wetu, na kutokamana na umuhimu kama huu, ili tumfuate kiongozi kama huu ni lazima tuwe tumemsoma, tumemjua. Ndio ikaja mubadara na fikra kama hii kutoka ndugu zetu wasimamizi wa msikiti kuweza kuja na fikra siku 10 za kwanza katika mwezi kama huu watu wapate kuelezwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na mtume hawezi kuelezwa kwa siku 10 wala kwa mwaka mzima, lakini ni kile kidogo ambacho kwamba Mungu atatuwafikia kuweza kuelezana jawanib tofauti tofauti, kwa sababu kama tulivyosema kwa mtume ndio yani role model wetu. Role model kama huu Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia qima katika kila sifa. Kila sifa tunaofikiria sisi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yeye yuko number 1. Ndio ikawa yeye ndo hakuna mwingine anayestahiki kufuatwa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Utaona mada zimechaguliwa mtume kama mlezi, kama ni kulea hakuna mlezi bora kama Mtume Muhammad. Utaona mada zimechaguliwa mtume kama kiongozi, mada imechaguliwa mtume kama mume, kwa sababu kila janibi ya maisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yeye ndo tafaa kumwiga. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema siku iliyopita, kuwa kutokamana na rahma yake Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mtume miongoni mwetu sisi. Mungu asema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kwa nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutuma mtume hakuchagua malaika akatuma, akachagua mtume ambaye kwamba min anfusihim, kutokamana na sisi miongoni mwetu? Kwa sababu anapokuwa min anfusihim itakuwa huyu mtume atapita zile stage za maisha kama sisi tunavyopita, ndio itakuwa ni sahali kumfuata. Lakini leo tungeletewa mtume ameletwa malaika Jibril akapewa Qur'ani akawaambia masahaba ni kadha ni kadha ni kadha, kisha tuambiwe ukitaka kuwa mume kuwa kama inavyotakikana katika dini, ukitaka kadha kuwa kama hivi, tungetoa wapi mfano ya kuigiza? Ndio Mungu wa rahma yake akatuletea mtume. Kisha mtume kama huu Mungu akamjalia maisha yake si ya kimiujiza, akamjalia maisha ya kikawaida. Kuzaliwa kwake ilikuwa kawaida. Yaani wewe kila kitu utakachofikiria katika maisha yako mtume amepitia. Ikiwa wewe mfano umezaliwa ni yatima, mtume amezaliwa yatima. Ikiwa wewe ni baba, mtoto wako aliwahi kuachwa, msichana wako, mtume msichana wake aliwahi kuachwa. Kwa hivyo ukitaka kujua utatasarraf vipi na msimamo fulani, utamwangalia mtume alitasarraf vipi na tukio fulani. Ikiwa wewe ulitukanwa, yani ulituhumiwa, mke wako alituhumiwa kwa uchafu, Mtume Muhammad kipenzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke wake alituhumiwa na uchafu. Kwa hiyo Mungu alimweka mtume akapita maisha ya kibinadamu ili sisi tuweze kuwasahali kuiga. Leo ija kwa mtume ameletwa, amepawa dawa, wewe unataka kufanya dawa, huna uwezo. Mtume alipawa dawa jukumu, akawa Maka hana uwezo, haruhusiwi hata kuzungumza, haruhusiwi kulingania watu.
Ikawa Mungu akamweka huyu mtume katika kila level maisha ya kawaida, yeye afanye juhud bashari, na hii ni sunna katika sunna za Mungu katika ulimwengu kama huu, yani ni sunna kaunia, sunna ilahia katika ulimwengu. Pamoja kuwa kuna kudra ilahia, lakini lazima kupatikane juhud bashari. Mada ambayo kwamba tumepewa sisi kuzungumza, tumeambiwa tuzungumze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kama kiongozi. Kwanza kabla kueleza kiongozi ni nani ama uongozi ni nini, kwanza tukijiuliza katika umma wetu hivi sasa hali ya umma Uislamu ulivyo, bila shaka tunajua umma uko nyuma kimaendeleo, umma uko nyuma kiaina ya maisha vovote, umma wa Kiislamu uko nyuma kuliko umma wengine. Tukijiuliza sababu za sisi kubaki nyuma kama umma, wengi wetu watasema kwa sababu tuko mbali na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli Mungu asema in tansurullaha yansurkum, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutubadilisha mpaka sisi tubadilishe. Kwa hivyo sababu ya sisi kuwa nyuma ni kuwa sisi tumekuwa mbali na sheria na maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu nyingine pia ni kuwa sisi tuna suul qiyada, tuna uongozi mbaya. Sababu nyingine ya kuwa sisi tumebaki nyuma kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni kuwa sisi tumekosea katika uongozi. Kwa sababu ukiangalia umma wa kikafiri, umma wa kifuhsh, umma wa fasad umeweza kuendelea bila kuwa na imani, umeweza kuendelea bila kuwa na aqida, umeweza kuendelea bila kuwa na akhlaq. Kiliwafanya waendelee nini? Ni kuweza kufanya mipangilio ya uongozi mzuri. Al-Imam al-Maududi asema innama tunsaru al-umamu bil iman, hakika nations zinapata nusra, zinapata kuendelea, zinapata nguvu, zinapata ushindi kwa imani yao na aqida yao. Kisha akasema wa in takhallafat anil iman, pindi itakapokuwa hazina tena imani, yani umma hauna imani, Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwawacha kwa kuwa yao, kwa qiyada yao, kwa nguvu zao wao. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala sunna yake katika maisha ni kuwa mtu kunusuriwa kutokamana na imma kuwa yeye karibu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au hunusuriwa ikiwa hana imani na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mipangilio yake mizuri. Na hii ni sunna ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenusuru watu hawana imani, na watu wengine wana imani kwa sababu hawana mpangilio, hawana uongozi mzuri, wakawa hawawezi kushinda kupata ushindi kwa sababu imani yao, kwa sababu uongozi wao ni mbaya. Na kusisitiza, sisi tuweza kuwa kweli tuna imani, kweli tuna aqida, kweli tuna akhlaq, lakini haitoshi hiyo, lazima tufanye bidii ya juhudi ya bashari yetu. Tufanye bidii tusome uongozi ni vipi, tufanye bidii tufanye mipangilio, kwa sababu bila mipangilio Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutupatia nusra. Si sunna yake katika maisha. Ukiangalia mitume wote Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapitia, wamepitia katika nguvu zao, yani juhud bashari, wamefanya juhudi ya kimaisha, wamefanya juhudi ya kibinadamu, na Mungu akawapatia nusra ya ilahia baada yao washafanya juhud bashari. Kwa mfano sisi tutasoma sura Maryam, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Sayyidatina Maryam alipokuwa amejifungua chini ya mti, wahuzi ilayki bijid'in nakhla. Sisi tufahamu mwanamke, madaktari wasema, madaktari wamefanya research wasema hakuna state binadamu anakuwa katika maumivu yanakuwa ya hali ya juu kabisa kama mwanamke anapojifungua. Yani hakuna maumivu zaidi katika utakaohisi katika maisha yako kama mwanamke anapokuwa anajifungua. Sasa huyu mwanamke amejifungua, hali tabani, asikia njaa, Mungu amwambia wahuzi ilayki bijid'in nakhlat. Sisi tunajua mwanamke hali kama hii Hata mwanamke, wewe mwanamume na nguvu zako zote, ukitingisha mti wa tende utatingika kweli? Kweli mti wa tende utatingika kwa mkono wako? Tunajua, lakini vile vile zile tende zilianguka si kwa uwezo wa mkono wake Sayyidatina Maryam, kwa uwezo wa Mungu Subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni Mungu atosha kuwa wewe lazima ufanye kitu, hata kama ni kichache, hata kama kile kitu hakiwezi kuathiri katika natija ya ile itakayotokea, lakini wewe kama binadamu lazima ufanye effort fulani. Kwa hivyo sisi kama umma hatuwezi kusema sisi tutanusuriwa na Mungu, wacha tufanye, tuswali, tufanye, Mungu atatuletea uongozi, Mungu atatufanya ushindi. Haiwezekani. Lazima tusome, tufanye mipangilio, wa ila itakuwa Mungu hawezi kutunusuru. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata tunusuru. Ukiangalia Nabii Allah Musa alayhi salam alipoambiwa na Mungu aipasue bahari na fimbo yake, alipiga bahari kutumia fimbo. Ile fimbo kweli inaweza kupasua bahari? Haiwezi kupasua bahari. Lakini ni Mungu ataka afanye juhudi ya kibinadamu, yeye afanye bidii yake, kisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa nusra. Kwa hivyo hii ni sunna ya Mungu katika maisha. Ukiangalia mifano ni mingi. Ukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ukiangalia katika kisa chake cha hijra, mambo mingi yamefanyika. Amefanya juhudi yake ya binadamu, akafanya mpangilio, akaweka mlinzi, akaweka kadha, akafanya kadha, akaingia katika pango, akajificha. Mwisho akajua kuwa mimi nimefanya bidii yangu, kisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nusra ilahia, ikaweza kumnusuru katika hali kama ile. Kwa hiyo sisi kama umma ni lazima tufanye asbab za nusra, na miongoni mwa asbab za sisi kupata nusra ni kuisoma qiyada, na hakuna qiyada bora ambayo kwamba imetokea katika tarikh ya umam kuanzia Nabii Allah Adam mpaka itakapoisha kama qiyada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na huku kusoma qiyada ama uongozi ama idara ni miongoni mwa sababu za kutafuta nusra, na ulama wasema tarku ittikhadhi al-asbabi ma'siya, kuacha kuchukua sababu ni maasiya. Kwa wewe Mungu atanifanyia tu, mimi sitofanya sababu, sitofanya mpangilio, ni maasiya. Na kisha wewe ufanye sababu, uzitegemee zile sababu zako. Atawakkul ala al-asbab shirk, kwa sababu kuna watu hawafanyi mpangilio wao, Mungu atanipatia ushindi, Mungu atanipatia nusra. Hiyo ni maasiya, wala si katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuamrisha tufanye sababu, Mungu ametuamrisha tufanye asbab ili kupata ushindi. Na vile vile kinyume chake, kusema wewe utafanya mpangilio yako yote, ufanye bidii, uandae jeshi, ufanye nini, kisha utegemee zile sababu zako, hiyo ni shirk, kwa sababu mwenye kutegemewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingine katika uongozi au katika hata daula, katika nchi, wanasema kitu kinachopatia watu ushindi zaidi hata katika vita sio ukubwa wa jeshi. Katika 80%, 90% za vita vilivyotokea katika ulimwengu, ushindi imetokea kwa sababu mbili peke yake: imma uongozi mzuri na kuwa na enough information ya adui yako. Waweza kuwa una jeshi kubwa, una silaha nyingi, lakini huna information ya adui yako, ana weakness zake ni wapi, jeshi lake liko vipi, ana nini, kitu gani hana. Ama wewe una jeshi lote lile, lakini huna kiongozi mzuri. Kwa hivyo ili uwe na ushindi, ili uwe na maendeleo, lazima uwe na uongozi bora katika jamii yako. Huku kuongoza ni nini? Ama kiongozi ni nani? Man alqaid, nani ambaye kwamba ukimwangalia utasema huyu kweli ni kiongozi ama anao sifa ya kiongozi? Wasema alqaid, kiongozi ni mtu ambaye kwamba aweza kuwavuta watu, kuwaharakisha watu nahwa alhadaf. Kwa hivyo ni sifa mbili. Sifa ya kwanza tahriku nnas, aweza kuwavuta watu, kuwaharakisha watu. Sifa ya pili, aijua lengo lake yaenda wapi. Au ukisema qiyada yenyewe ni nini, itakuwa ni amaliyatu tahriki nnas nahwa alhadaf, ni ile process ya kuwavuta watu, kuwaharakisha watu kuendelea kwa lile lengo letu ni lipi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa zote mbili hizi. Alikuwa ajua namna ya kuvuta watu, namna gani ataweza kuleta watu pamoja Namna gani ataweza kuharakisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa aijua lengo lake ni nini, hadafu yake, lengo lake ilikuwa wazi katika uso wake. Yani alikuwa na ru'ya wadhiha. Ru'ya si kwa maana ya ndoto, ru'ya lakini yani ana sura mustakbalia, mimi nataka kufika wapi wajua. Ukiangalia katika sira mahali tofauti tofauti, Mtume katika lahdha ambazo kwamba alikuwa ni mnyonge, hana nguvu, lakini hajasahau hadafu yake, ajua mimi naenda wapi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa akitoka Makka kugura Madina, Suraka akimfukuza akimwambia, akiahidiwa na Makuraishi kuwa atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapawa ngamia kadha na kadha. Alipofika kwa Mtume Muhammad, mkijua kisa kirefu, Mtume akamwambia, alipokuwa yule Suraka akajua kuwa anta mamnu, kwa huyo mtu mimi siwezi kumfikia, ana protection, yani protection ya hali ya juu. Mtume Muhammad akamwambia, kaifa bika ya Suraka wa fi yadayka siwarai Kisra, yani waonaje wewe siku itafika utakuwa wewe umevaa bangili za mfalme wa Faris Kisra. Mtume Muhammad afukuzwa, yuakimbia mji, ni mnyonge, yuenda mji mwingine, lakini ajua goli yake yuenda wapi, ruya yake iko wazi, hadafu yake, lengo lake liko wazi. Siku ya Khandaq, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuachimba shimo ili kuwakinga maadui. Watu wake hawafiki 300. Watu masahaba waliokuwa katika vita vya Khandaq watu 300 peke yake. Wale maadui walikuwa takriban 10,000 waliomzingira Mtume wakamfanyia hisar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya kuchimba lile shimo, ikaja sakhra kubwa, jabali kubwa. Masahaba wamejaribu, wamejaribu, mwisho wakashindwa, wakarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, kuna jabali tumejaribu kulivunda tumeshindwa, na lau litabakia ile jabali makafiri wataweza kuruka lile shimo kupitia lile jabali. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa mkono wake akapiga pigo la kwanza na shoka, ikatoka tete za moto pamoja na mng'aro. So Muhammad akaona nuru imetoka. Masahaba wakamuuliza, ni nuru gani hii imetoka? Mtume akawauliza, mumeona nyinyi pia nuru kama hiyo? Akamwambia naam. Mtume akamwambia, kile ni kiti ama ufalme wa Kisra itafunguliwa na Waislamu. Mtume akapiga pigo la pili, akauliza ni nuru gani? Mtume akamwambia, nimeona Rum ikifunguliwa na Waislamu. Akapiga pigo la tatu, Mtume Muhammad sallam akaambia, nimeona Habasha ikifunguliwa na Waislamu. Kwa hivyo Mtume alikuwa katika hali ya udhaifu, amezingirwa na maadui, lakini yuko optimistic, yajua mimi nalenga nini, naenda wapi, yani future yake ama goal yake iko very clear mbele yake. Kwa hivyo ni lazima mtu kama kiongozi ajue kuwa yeye goli yake ni wazi, na kuna tofauti baina qaid, yani kiongozi, na baina mtu ambaye kwamba yani tuseme idari, mtu ambaye kwamba ni administrator. Tofauti baina leader na administrator. Pengine mtu anaweza kuwa akaona leader ndio yule yule administrator. Leader ni tofauti, qaid kwa kizungu ni leader. Idari ama mtu anaweza kusema mtu ambaye kwamba sahib idara ni mtu ambaye kwamba ana administration ama ana manage kitu fulani. Administration au idara, taarifa yake hata katika lugha ni tofauti na taarifa ya qiyada. Idara maana yake ni mtu kuhakikisha jambo limepatikana kwa aqal taklufa, kwa aqal juhud, kwa aqal waqt. Yani sisi tunataka kutoka hapa, mfano kugurisha jeshi mfano la Waislamu kutoka mji huu mpaka mji huu. Vipi mimi nitaweza kugurisha jeshi kama hili within one week bila maadui kujua, yani using less expenses. Hii ni ilmu al-idara, tofauti na qiyada, na tofauti zake ziko nyingi. Hata si katika taarifa peke yake, tofauti zake miongoni mwake mtu ambaye kwamba ni administrator, lengo lake afikiria hadhir, mimi vipi nitafanya jambo hili la sasa. Lakini qaid yafikiria mustakbal, yeye zaidi angalia mimi naenda wapi mbele. Nani idari sana sana yafikiria mimi nimefanya nini haraka haraka, ataka kufanya mambo haraka haraka yamefanyika, yani nimefanya injaz kitu gani. Lakini qaid hafanyi tarkiz sana katika injaz kama atafanya tarkiz sana katika yule binadamu pia. Maanake idari Haimdhuru wewe, pengine wafanya kazi kwake utaumia, utadhurika, almuhimu kazi imefanyika. Huyu ni administrator. Lakini qaid ataka kazi ifanyike, lakini pia akimchunga binadamu asije akaumia, asije akafeel vibaya, yani yuarai pia shughuli za ule mfanyakazi wake. Waweza kuwa mahali kampuni ina administrator lakini haina leader. Ana administrator ni mzuri, kazi yafanyika kweli, faida yapatikana, lakini wale watu hawako radhi ama yuwanyanyasa, hawako, yani hafikiri ile humanitarian aspect of the job. Lakini qaid yafikiria janib ya kibinadamu. Kwa hivyo tukiendelea katika mada kama hii, nataka tuje tusome hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi maarufu, wengi wetu waisoma sana, lakini hadithi hii imekusanya mambo mingi ambayo kwamba Mtume Muhammad sallam alikuwa akipiga mfano katika hadithi hii ambazo kwamba sifa ni kiongozi awe nazo. Mtume asema katika hadithi ndefu, mwisho wake asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wetu ni mchungaji, au kwa kizungu asema shepherd. Kila mmoja wetu ni mchungaji na kila mmoja wenu ni mas'ul, ni responsible katika ule uchungaji wake. Katika hadithi mwanzo ilitangulia imamu, yani mfalme, khalifa wa Uislamu ni mas'ul kwa waumini, mume ni mas'ul kwa nyumba yake, mke vile vile, yani mpaka hali ya chini. Yani Mtume alianza mfano wa hali ya juu mpaka hali ya mwisho kabisa. Hadithi kama hii, kwa nini Mtume Muhammad akapiga mfano wa kullukum ra'in? Ra'in, unajua sisi mchungaji kawaida wakati ule kwa mchungaji wa mbuzi. Na hii pia yafungua mlango mwingine wa kumsoma Mtume kama mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwachukua wale maswahaba mara nyingine kuwafundisha kitu kwa kupiga mifano, mara nyingine akiwafundisha kitu kwa kuchora diagrams, mara nyingine mpaka maarufu hadithi Mtume alipotaka kuonyesha maswahaba umuhimu wa swala, aliwaambia vipi mmoja wenu ikiwa yeye kila siku nje ya nyumba yake yapita mto mara kadhaa, mara tano, kweli itabakia uchafu nje ya nyumba yake? Masahaba wakasema la. Yani Mtume alitaka kufanya tarsikh mafhum ya swala ya futa dhambi, akawapiga mfano kama vile maji yatakapopita nje ya nyumba kila siku, vile uchafu utakapovutika. Na alipokuja kueleza kuhusu uongozi akaeleza kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sisi wajua mchungaji, kwanza sifa ya kwanza ya mchungaji, kile anachokichunga yeye hakimiliki ama yakimiliki. Kwa wingi wachungaji walikuwa wao wapo mbuzi na mtu wafanya uchungaji, ule mbuzi si wako. Yani kuna mtu atarudi atakufanyia muhasaba, kuna accountability, bali ushafanya uchungaji wako. Kwa hivyo hii tayari kwa mafumo, kwa wewe utakapokuwa kiongozi, wacha uongozi wa kawaida. Mtume alipiga mfano akasema khalifa, yani imam wa Waislamu ni masul katika raia yake. Nani atamuuliza? Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe utapawa qiadia ya kokote, utapawa mahali uongozi, umepawa idara ya shule, umepawa mahali uongoze madrasa, mahali uongoze serikali, uongoze msikiti, uongoze munadhama, uongoze lolote, ujue alakhir wewe hicho unachokiongoza si chako wewe, utakuja mtu baadaye atakufanyia accountability. Kwa hivyo kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchungaji. Sifa ya pili ya mchungaji, kawaida yeye yule mchungaji ana concern, ana hamu zaidi ya kile anachokichunga kuliko hamu yake mwenyewe. Utaona yule mchungaji mbuzi, yani yeye pengine hata mavazi yake hafikiri, pengine hata yani madhari yake hafikiri, yeye afikiria muhimu wale mbuzi wake wako sawa sawa, yani kile flock sio ile flock yake iko sawa sawa, sheep yake ama ni mbuzi wake ziko sawa sawa. Sifa nyingine ya mchungaji, utamwona aenda bidii, atafuta maji yako wapi, nyasi ziko wapi, yani almuhimu raia wake au mbuzi wake ama kondoo zake ama kile anachokichunga kiko katika hali mzuri. Na hii ndio sifa ya kiongozi mzuri. Kinyume na sasa viongozi, almuhimu tumbo lake limeshiba yeye, almuhimu yeye familia yake iko sawa, watu wengine huwa hata yalla ala fi sabilillah. Lakini Mtume asema kullukum ra'in, huyu mchungaji ukimsoma mchungaji wa mbuzi, yeye sifa yake, na ukiangalia sifa nyingine mchungaji hakuna raha anaposikia sana mchungaji kama mbuzi wake aliyopotea akarudi. Hivyo atakana kiongozi hivyo hivyo.
Wewe una raia wako, ama wewe ni imamu msikitini, wafuasi wako, imamu wako mmoja katika umma wako anapokimbia haji tena msikitini, usifurahi. Watakana wewe ufurahi maamumu wako atakaporudi msikitini kwako. Uwe furaha yako ni kubwa kuliko unapotoa imamu kumtoa msikitini, yani kutoa mmoja katika wafuasi wako msikitini ametoka na wewe. Sifa nyingine ambayo kwamba mchungaji wa mbuzi alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kupiga mfano naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga mfano mpaka kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ma ba'atha Allahu nabiyan, Mungu subhanahu wa ta'ala hakutuma mtume illa wa kana ra'iyan. Masahaba wa Madina, hadithi ilikuwa Madina, masahaba wale wa Madina wakubwa wamemwona mtume akiwa ni mkubwa tu, hawakumuona mtume alipokuwa mchungaji. Wakamuuliza, wa anta, hata wewe pia? Akamwambia, wa ana kuntu ra'iyan, na mimi pia nilikuwa ni mchungaji. Akamwambia, kuntu ar'a, yani ala qararit, nikifanya uchungaji. Ndio utaona mchungaji pia hafikirii material anayopata, hafikirii pesa anazopata. Mtume akifanya qararit, unaweza kusema leo ni pennies, pesa yani ambayo kwamba haina thamani yoyote. Almuhimu yeye ana raha katika ile kazi yake anayoifanya ya kuongoza ama ya kuchunga kile alipopewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mikono yake kukichunga. Vile vile mchungaji huu ambaye kwamba Mtume anasema kullukum ra'in. Kawaida mchungaji katika ile mifugo yake ama wale mbuzi wake alionao, ajua mbuzi hawa washazoea, waweza kuenda wenyewe malishoni. Kwa hivyo hata vile anavyotaamul na zile mbuzi zake, hataamul wote kwa msimamo mmoja, kila mmoja ana njia yake kutaamul naye. Utaona mchungaji yuadil mbuzi ambao kwa pengine ni wapya katika lile, utaona yuwafanyia inaya khasa, yani muamala yake ni tofauti kulingana na kila aina ya mbuzi ambao wanazoea. Na vile vile qaid atakikana katika kile anachokiongoza awe na muamala tofauti, si kila watu wako sawa sawa. Mtume Muhammad sallam katika sira ukisoma, watu humjia katika hadithi, nipe wasia, huwa huyu hapa wasia mwingine, huyu hapa wasia mwingine, huyu hapa wasia mwingine. Sababu nini? Kwa sababu ajua kila huyu ana udhaifu wake, huyu ana udhaifu huu, huyu ana udhaifu huu. Bali mtume mpaka anapodili na maadui alikuwa akidili nao tofauti. Katika sulhul Hudaybiyah, Mtume Muhammad sallam walipokuwa wataka sulh, alikuja mtu wa kwanza, mwisho alikuja Suhail bin Amr, lakini kabla Suhail walikuja watu watatu takriban. Kwanza alikuja Urwa ibn Mas'ud. Mtume ajua huyo Urwa alikuwa ni katika viongozi wa Makuraishi, ashatembea katika yani daula nyingi, akaona viongozi wako vipi. Masahaba wakamwonyesha madhari ya taadhim ya mtume ambapo kwamba ikambabaisha Urwa kulingana na hadhi yake yeye. Urwa aliporudi akasema, nimewaona masahaba, akasema mimi nimezunguka, pengine nimeenda ufalme fulani ufalme fulani, lakini sijaona watu wanamaadhimisha mtu kataadhimi Muhammad, yani kama vile masahaba, yani ashab Muhammad wanavyomaadhimisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema hakuna hata mate hayaanguki chini, yani kila kitu Mtume Muhammad sallallahu anachokifanya, yani kanu wasema Urwa hata macho akimwangalia hawaangalii macho akimpatia yani eye contact, kanu la yuhiduna nadhara ilayhi. Akaja sahaba, akaja mmoja mwingine katika Makureishi ambaye kwamba alikuwa akiadhimisha ibada ya haji. Mtume alipomwona akajua huyu si mtu ambaye kwamba ataweza kutufikisha katika maslaha, lakini ili kumregesha Mtume akamwambia masahaba, harikul hadiya. Masahaba alikuwa wamekuja waenda kufanya umra. Sasa ile kawaida katika msafara julikana hawa mbuzi ambao kwamba watakwenda kuchinjwa kama hadi wana alama zao hasa. Yule alipoona Mtume ameharaki wale masahaba wamezitembeza zile mbuzi, akajua kuwa hawa wamekuja wamekusudia hili ibada, akarudi akamwambia hawa watu wamekuja wako tayari kufanya ibada, wacheni. Akaja mwingine ambaye alikuwa ni fasik nini, Mtume hakumpatia bali. Alipokuja Suhail, Mtume akajua huyu ni mtu mwenye hikma, huyu ni mwenye busara, akamwambia sahala Allahu amrak. Kwa hivyo hiyo kuonyesha kwa Mtume kama kiongozi alikuwa ajua mpaka maadui zake sifa zao, ajua nani mimi naweza kufanya naye deal, nani siwezi kufanya naye deal. Kwa hivyo ahibati fillah, tutaangalia baadhi ya sifa ambazo kwamba kiongozi afaa awe nazo. Na sifa ya kwanza ambapo kwamba kiongozi ambapo kwamba ni kiongozi afuata mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam afaa kuwa nayo ni sifatul istiqama.
Kuwa mtu awe na msimamo, bimaana awe na akhlaq mzuri, awe na sera mzuri katika dini, hata kama ni aqal adna. Si lazima kuwa anayekuwa kiongozi awe ni mwenye kufanya ibada zote za sunna, awe ni kufunga sunna zote, lakini anayo kadri ya uchache istiqama, kwa sababu mara nyingine inaweza kuwa mtu kweli ni zahid, ni taqi, ni abid, lakini hafai katika kiongozi, hafai katika kuongoza. Na mara nyingine inaweza kuwa mtu si abid sana, yeye afanya kiasi ya istiqama yake, kiasi ya takwa yake anayo, lakini pengine hata elimu ya sheria hajui details zake, lakini katika uongozi ni mtu mzuri. Angalia mifano wa sahaba wawili. Sahaba wote tunamjua Abu Dharr al-Ghifari, alikuja kumfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, wallini, nipatie uongozi wa jambo. Saidina Abu Dharr, Mtume alisema yani ma asdaqa dhi lahjatin min Abi Dharr, yani hakuna mkweli, hakuna mtu ni mkweli mkweli kama Abi Dharr. Maarufu ucha Mungu wake, takwa yake, mpaka alimpatia dhamana yule mtu ambaye kwamba alikuwa amekimbia yani katika kisa wakati wa khilafa Saidina Umar, yani ni mtu ambaye kwamba ni maskini, ni mcha Mungu sana, lakini alipoomba uongozi kwa Mtume, Mtume akamwambia innaka mru'un dhaif, hakika yako wewe ni mtu dhaifu. Sio dhaifu kwa takwa, sio dhaifu kwa ibada, lakini jambo hili hauliwezi. La tawallayanna ala ithnaini, usichukue uongozi juu ya watu wawili, kwa sababu Mtume amjua ni sahaba wake. Kisha njoo muangalia Saidina Khalid bin Walid. Saidina Khalid bin Walid alikuwa kiongozi mpaka mara nyingine akiswalisha, kwa sababu kawaida alikuwa wakati wa masahaba yule anayekwenda kiongozi katika jeshi yeye ndiye akiswalisha, hata kama kuna Abubakar na Umar. Saidina Khalid katika vita vyake akiswalisha, akisoma kisaru suwar, mara nyingine mpaka akikosea zile sura ndogo ndogo, mpaka akisema shaghalani alqital an alquran, yani vita jihadi imenishughulisha mimi mpaka katika Quran. Hadi kwa maana Saidina Khalid alikuwa si mjuzi sana katika dini, yani ile ajua swala yake, ajua zile faraidh, lakini si mutabahir katika elimu ama ni takwa kusema aweza kumfikia Saidina Abu Dharr al-Ghifari. Kwa hiyo Saidina Khalid bin Walid ambaye kwamba alikuwa Mtume Muhammad katika hali hiyo akampatia uongozi wa jeshi, akampatia uongozi baada vita, pengine baada ya kusilimu kwa miezi minne Mtume akampa uongozi, kwa sababu amjua ni mtu ambaye kwamba katika tarehe asemekana Saidina Khalid bin Walid alimepigana vita 99 katika jahilia na katika Uislamu, na zote alikuwa katika upande wa ushindi. Katika Ghazwat Mu'ta ambapo kwamba ilifanyika Sham, Mtume alipatia bendera Saidina Jaafar at-Tayyar, kisha akasema baada yake achukue Abdullah bin Rawah, baada yake achukue Saidina Zaid ibn al-Harith. Akachukua Jaafar at-Tayyar akauawa radhiallahu anhu, akachukua Abdullah akauawa, akachukua Saidina Zaid akauawa. Baada ya kuuawa akaona ile bendera moja katika maswahaba ambaye kwamba alikuwa ni Ahli Badr. Sisi tunajua katika maswahaba bora zaidi ni wale ambao kwamba Ahli Badr kuliko wengine wote. Huyu sahaba alipochukua ile bendera akakimbia nayo mpaka kwa Saidina Khalid bin Walid. Khalid akamwambia, wewe una haki kuliko mimi. Akamwambia, la, katika jambo hili wewe una haki kuliko mimi. Kwa maana akamwambia, mimi sikuichukua ile bendera isipokuwa laka, nimeichukua kukuletea wewe. Hii yatupatia mafahamu kwa katika uongozi mara nyingine hatuangalii nani ametangulia katika Uislamu, hatuangalii nani ana elimu zaidi. Pengine waweza kwenda mahali wewe kampuni mpya, umeandikwa kazi ni mpya wewe, hujamaliza miezi kadhaa ukapewa cheo, ni mgeni, lakini una sifa ambazo kwamba wale ambao kwamba wamekutangulia hawana. Waweza kuwa mahali ni madrasa, ni msikiti, ukapewa uongozi na wale wamekutangulia pengine wamekaa, kulikuwa na maimamu tangu mwanzo au kulikuwa na maustadhi tangu mwanzo, ukaja wewe ukapewa uongozi. Hakuangaliwi nani alitangulia, kuangaliwa ni nani ana haki ahliya, ana qualifications ambazo kwamba zaweza kumfanya akawa ni kiongozi bora. Kwa sababu mara nyingine mtoto anaona, kwa nini achaguliwe huyu, mimi natangulia, mimi niko hapa kabla yake yeye. Mtume sallam akipatia uongozi kulingana na mtu ambaye kwamba ana ahaqiya. Bali katika vita vingine Saidina Khalid alikuwa ni kiongozi na Saidina Abubakar na Umar wako. Kuna vita yani saria ilikwenda Dhat Salasil, Saidina Khalid bin Walid alikuwa yuongoza, alikuwa ni Amr bin al-As akiongoza. Saidina Amr bin al-As akiongoza, Akawatukua Waislamu takriban idadi yao si nyingi ilikuwa, waenda katika vita wakivizia vizia, wakitembea usiku, mchana wakipumzika kwa sababu wasionekane. Wakifika mahali karibu na maadui, baridi usiku, masahaba watakuwasha moto. Amr ibn al-As akamwambia msiwashe moto. Masahaba wakasema vipi usiwashe moto, sisi tusikia baridi? Hakueleza. Wakaenda wakafika katika vita, alhamdulillah wakapata ushindi. Maadui wakakimbia. Maadui wakakimbia, masahaba wakasema tuwafuate tuwamalize. Amr ibn al-As akamwambia la, msiwafuate. Masahaba akirudi kwa Mtume wakamshtaki Saidina Amr ibn al-As, akamwambia tumefika mahali tumetaka kupumzika, kuwasha moto katika taza, tumetaka kuwafuata maadui katika taza. Amr akaulizwa, na hii sifa ya qaida, angalia, mara nyingine wewe kama kiongozi utaletewa mashtaka, utaletewa maneno, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, utoe judgment bila kumsikia upande wa pili. Mtume akaambia okay, simsema hivyo. Akaitwa Amr akamwambia umefanya kadha na kadha, kwa nini? Akaambia mimi nimewakataza kuwasha moto kwa sababu ilikuwa tayari tuko karibu na maadui. Leo tutawasha moto, maadui wataona ishara kwa hapa kuna watu, tutavamiwa. Kisha nikawakataza kufuata maadui kwa sababu wao idadi yao ilikuwa ni nyingi kuliko sisi. Sisi tutakapoanza kuwafukuza na wao wametapakaa, sisi pia tutatapakaa na sisi ni kidogo, kisha watatuzingira, tutamalizwa sisi, tutamalizwa. Kwa hivyo Saidina Amr al-As pamoja na kuwa alikuwa hana kadri ya ibada kusema atamshinda Abubakar ama kadri ya daraja ya takwa atamshinda Abubakar na Umar, lakini katika uongozi alikuwa yeye anamzidi Abubakar na Umar, ndio akapawa uongozi kama huo. Sifa nyingine ya Mtume Muhammad sallam katika uongozi wake, alikuwa akifanya bidii, akichukua right decisions, kwa sababu ukichukua wrong decision utaweza kuipeleka jeshi yote katika mahlaka. Mtume alikuwa kabla vita akituma saraya, akituma watu waende walete information. Ndio utaona leo mpaka ikatungwa agency nzima katika kila nchi kuna intelligence, yani sekta ya intelligence, mukhabarat. Kazi yake ni nini? Kutafuta maalumat. Mtume alikuwa tayari anayo, akituma saraya watu waende, maadui ambao waja wamfika wapi, hawa wamfika wapi, wafanya nini, idadi yao ni ngapi, wamebeba nini. Kuna wakati Mtume alituma mmoja katika masahaba kuenda kufanya uchunguzi wa intelligence. Aliporudi huyo mtu, Mtume akamuuliza wako wangapi hawa watu? Yule akasema takriban 100. Mtume akamwambia, hakutosheka na jibu kama hilo, kwa sababu Mtume ataka decision atakayochukua iwe right decision. Akamwambia kwa siku wanachinja ngamia ngapi? Akamwambia wachinja ngamia 9 au 10, siku moja 9, siku moja 10, yani hivyo. Mtume ashapawa namba, lakini namba ilikuwa ni approximate. Lakini alipojua ngamia ni ngapi, akamwambia masahaba zake hawa ni watu 900 mpaka 1000. Ashapiga calculation, ajua ngamia 9 atakula watu 100, ngamia 10 watu 100, kila ngamia moja watu 10, la, lakini ajua kawaida ngamia moja watu 100 alaqal. Akasema hawa watu ni baina ya 900 mpaka 1000. Kwa hivyo ni muhimu kuchukua right decision, na right decision haiji mpaka uwe na enough information. Mtume akituma masahaba kuenda kumfanyia yani maalumat, na kisha yale maalumat akifanya tadqiq, kwa sababu leo waweza kwa wewe tajiri ama kiongozi, mtu anakuletea report, bana tumekwenda hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, ukaangalia report bila kuifanya tadqiq, kuangalia kweli hii report mazungumzo yanayosemwa hapa ni ya kweli ama basi amezungumza tu. Kwa hiyo Mtume akauliza swali la pili kuangalia kweli, je, hawa wanaozungumza ni ya ukweli ama ni ya urongo? Katika sifa nyingine ya uongozi bora ni kwa huyu kiongozi lazima awe shujaa. Huwezi kuongoza bila ushujaa. Na ushujaa sio kila mara maana yake ni hamasa peke yake. Maana yake mtu anaweza kuona ushujaa ni hamasa au shujaa ni indifaa. Ushujaa ni indifaa ndio, lakini bihikma na bihadhar. Kwa sababu ukifanya indifaa, ukifanya taharruk bila hadhar, bila kuchukua precautions, bila kuwa na hikma katika taharuk kama yako, utakwenda ufelishe badala ya kuleta ushindi. Tunaona Mtume katika ushujaa wake alikuwa na umakinifu. Na Mtume SAW sallam Ushujaa wake, pengine wewe utasema Saidina Ali alikuwa ni shujaa, Umar alikuwa ni shujaa, lakini hakuna shujaa katika umma kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Saidina Ali akisema kunna idha hamiya alwatis ihtamaina bi rasulillah, pindi vita vinavyopamba moto hakuna pa kwenda, sote tujificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa, lakini ushujaa wake ulikuwa wa hikma, sio wa tahawur. Kwa sababu leo utaona mtu utakubalije ufanye haraka kisha ile haraka yako isababishe watu kushindwa ama usababishe balaa kubwa. Kwa hivyo ushujaa ndio, lakini ushujaa pamoja na kumiliki hasira zako, kuweka tafikiri yako chini, kuweza kuchukua qararat salima, kuweza kuwa na misimamo ambayo kwamba tunaweza kusema katika nini sunnatul mawaqif, yani mara nyingine ufanye tanazul. Kiongozi lazima mara nyingine uwe na tanazul. Mara nyingine waweza kutaka kitu, lakini wewe kile kitu si lengo, wewe walenga kitu chengine, ufanye tanazulat kwa sababu ufike katika lengo lako. Maarufu katika kile sulhu ya Hudaybiyah, Saidina Ali alipokuwa andika mkataba na Suhail, akaandika bismillahir rahmanir rahim, akaambiwa futa. Saidina Ali akakataa, Mtume akamwambia futa. Akachukua yeye Mtume akamwambia Saidina Ali futa, kwa sababu Suhail asema sisi hatutaki bismillahir rahmanir rahim. Akaambia andika min Muhammad Rasulullah. Suhail akakataa, akamwambia kama sisi tunajua wewe ni mtume, hatuna haja na vita hivi, tungekubali kaisha. Saidina Ali akaambiwa futa, usiandike Muhammad Rasulullah, andika tu Muhammad bin Abdullah. Saidina Ali akakataa, Mtume akaambia inaonyesha, akafuta yeye. Kwa wewe kama kiongozi lazima kuwe na baadhi ya tanazulat kwa malengo makubwa ambayo kwamba watarajia baadaye. Vile vile pale pale Hudaybiyah, Saidina Umar alikuwa hataki kurudi, lakini Mtume akamwambia wacha turudi. Saidina Umar akaenda akashtaki Abubakar, akamwambia madamu Mtume yuwafanya, yuwajua yafanya nini. Kwa hivyo kiongozi lazima awe na bu'd an-nadhar, awe na ushujaa, awe na tanazulat, pia awe na kwa angalizi la mbali, mimi nalenga nini, nataka kwenda wapi. Vile vile kiongozi lazima awe na kudra ya kuleta watu wake, pengine mara nyingine wa mtu aweza kuwa wamekuwa dismoral, kuwaregesha tena katika morali yao haraka haraka. Na vile vile watu wanapokuwa katika dismoral, maadui wanaweza kuwashambulia haraka haraka. Yani mfano maadui wakaona wale washashindwa, ndio chanzo cha kuwavamia, kuregesha ru'b na utisho katika roho za maadui. Katika ghazwat Uhud, vita vya Uhud, masahaba walishindwa, Uislamu walishindwa, japokuwa ilikuwa mwanzo hata vile vita vya Uhud kutoka walishauriana. Mtume alishauriana na masahaba, je, tutoke tupigane nao nje ya Madina ama tupigane Madina? Na kawaida vita vikiwa nje ya mji ni sahali kuliko vikiwa ndani ya mji. Ukiangalia sira yote, yani mfano tu Mayahudi walipokuwa pigana na Lebanon, walitembea walitembea, walipofika Beirut wakashindwa kuingia, kwa sababu kawaida katikati ya mji wewe una silaha, una mambo mengi ambayo kwamba wajimakini nayo. Mtume ushauri wake ilikuwa watu wapigane ndani ya Madina. Baadhi ya mashabab katika masahaba mutahammisina wakasema tutoke tupigane nje ya Madina. Mtume alikuwa hakuliridhia, lakini kwa sababu ilikuwa ni shura imetoka akakubali. Mtume SAW sallam akaingia ndani, akavaa mavazi yake ya vita, akawa yuwatoka. Kule kutoka kwake masahaba wakahisi kama Mtume tumemkalifisha sisi, ni kama hakutaka. Kama Mtume ya Rasulullah, basi kama kwamba sisi tumekulazimisha, wacha tusubiri hapa hapa. Mtume akamwambia, Mtume hakuna, yani Mtume haikuwa kwa Mtume kuvaa nguo zake za vita, akajiandaa akarudi akavua zile nguo zake. Yani kwa maana madamu decision ishakuwa made, hakuna tena taraddud. Tulifanya tushauriana, tukafika decision, bismillah ala barakatillah. Wakatoka, ikatokea kutokea masahaba Waislamu wakashindwa. Mtume alirudi, hakurudi kuanza kuwalaumu nyinyi ndio sababu. Alikarudi ile hali masahaba wameshindwa, maadui ya Waislamu wakajua kuwa sasa Waislamu wako katika dhaifu, ndio chance ya kuwavamia. Pale pale Mtume akatuma watu masahaba kadhaa ambao kwamba maarufu katika sira Hamra al-Asad, akatuma kuwafukuza masahaba, yani kuwafukuza Makureish, Mayahudi pale walipokwenda, makafiri Makureishi, kuwafukuza mpaka wakakimbia.
Ile ikaleta nguvu kuonyesha wale ambao kwamba walikuwa maadui wa Waislamu kuona Waislamu wamekufa nguvu, la, kumbe bado Waislamu wako hai. Akainua nafsia, akainua yani thika, akaregesha thika kwa Waislamu. Kwa hivyo katika uongozi wa Mtume Muhammad sallam ni kwa wewe usiwe sana haraka kubwaga lawama kwa wengine, na uwe haraka kuwaregesha watu katika state ya confidence yao. Katika sifa zingine za uongozi bora, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na uongozi wake wote alikuwa hakuna anayemshinda katika tawadhu. Alikuwa kiongozi, alifika daraja akawa yeye ndo atawala a'dham daula. Alipokuja kufungua Makka, fathu Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia ndani ya Makka, ili hali yeye ana nguvu, ana jeshi, ili hali Makureishi walioko pale makafiri ni wa kidogo, hawamwezi, lakini akaingia Madina, akaingia Makka. Masahaba wasema yani kichwa chake ilikuwa amekiinamisha mpaka wengine wanasema ndevu zake zimegusa shingo ya ngamia, kwa kadri ya tawadhu alikuwa nayo. Yani amefungua mji ambao kwamba ametolewa kwa unyonge, leo amerudi, yeye ndio mwenye uongozi, yeye ndio mwenye nguvu, lakini haikumfanya ule uongozi wake ukapata kibri, haukumfanya uongozi wake ukawa ni kudharau watu. Akawa yeye katika uongozi wake na qimma katika tawadhu, qimma katika khumul. Akaingia Makka mpaka masahaba wengine wakaingia na ushujaa na hamasa ya kusema al-yawm yawmul malhama, akaambia la, al-yawm yawmul marhama, kwa sababu kiongozi si kiongozi ambaye kwamba apenda intiqam. Kiongozi hafai kuwa na roho al-intiqam, kuwa yeye anataka kulipiza. Ndio kama ilivyo leo utaona watu washindana, huwa anapochukua ngoja mimi nikipata nikishinda atamuonyesha. Ameshinda, pengine amekuwa bunge, amekuwa kadhaa, aanze kumfungulia mwenzake faili zake zote alizozifanya. Lakini kiongozi bora ni kiongozi ambaye kwamba atanguliza huruma, atanguliza tawadhu, hatangulizi kibri na kujiona. Vile vile kiongozi lazima awe na idrak waqa yake anaoishi yeye. Mtume Muhammad sallam kama kiongozi alikuwa ajua waqa anaoishi ndani yake na decision gani zitakuwa munasib katika waqa kama hii ambazo naweza kuzifanya, na decision gani ambazo kwamba si waqa naweza sifai kuzifanya katika yani umma wangu. Mtume Muhammad sallam wakati mmoja alitamani, alimwambia Aisha radhiallahu anha, law anna qaumik qaribu ahad bijahiliya, mimi ningeivunja leo kama watu wako hawa, yani Waislamu hawa si wageni katika Uislamu, mimi ningeibomoa Kaaba yote. Kwa sababu Kaaba ilikuwa ilipojengwa na Nabii Allah Ibrahim ilijengwa ikiwa rectangle, ambayo leo tutaiona pale Hijr Ismail, ilikuwa ni part ya Kaaba, ikaja ikabadilishwa ikatolewa ile Hijr Ismail. Utaona mpaka leo ukifanya tawafu lazima upite uzunguke Hijr Ismail, hufai kufanya tawafu ukipita katikati ya Hijr Ismail, ile kavi iliyoko karibu na Kaaba. Mtume akatamani kuibomoa Kaaba, kuiregesha vile ilivyokuwa rectangle ile Hijr ingine na Kaaba. Akatamani Kaaba zamani ilikuwa mlango uko chini, auregeshe mlango badala ya kuwa sahihi kuna yani, ukiangalia sahihi mlango Kaaba uko juu, ulikuwa mlango uko chini, mtu akiingia tu. Ilikuwa zamani Kaaba ina milango miwili. Mtume akataka kuregesha vile vile, lakini alipoangalia waqi yake akafanya tahlili ya waqi, ile situation haikubali, hawa watu bado ni wageni katika Uislamu, akawatana nalo. Kwa sababu gani? Kuchunga waqi ambao kwamba alikuwa ndani yake. Kwa hivyo ikhwat al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ndiye kiongozi wetu katika mambo yote. Kinyume hasatan katika masala ya uongozi, kuna fikra ambayo kwamba imeenea pengine katika ulimwengu wetu wa ki Arab countries ama katika mujtama ambao wa Kiislamu yote, au pengine naweza kusema fikra hii iko katika kimataifa, si katika Uislamu, katika dini zote, kuwa Uislamu ni dhidi ya uongozi bora. Yani Uislamu haufai, yani tukitaka, yani ndio fikra ya watu ambao kwamba ni ilmaniyin na secular, yani watu ma secularism, fikra yao ni kwa Uislamu haufai katika uongozi. Ili tupate uongozi bora, Uislamu baki msikitini, Ukristo baki kanisani, yani ibada ibaki msikitini peke yake.
Tutaona fikra iliyoko sasa ni kwa sisi hatufai Uislamu usituletee, yani siasa haina Uislamu, Uislamu wa kimsikitini, ambapo ni kinyume. Uislamu au dini yoyote yafaa iwe kama safeguard na uongozi, yafaa iwe safeguard na any profession. Na sababu hii ni kuwa yaliyotokea kabla, watu walipotaka kukithirisha ufasadi katika jamii, wakaleta fikra kuifanyia mtego, yani muasasat dinia, kama mfano kanisa ambapo kwamba ndio likiongoza katika Roma. Kanisa kama ile ikapatikana kadhaya za fasad, za corruption nyingi, mpaka umma ukafeli. Wakati ule watu wakawaambiwa kuwa iliyotufelisha ni kanisa, yani kwa maana lugha nyingine dini ndio imefanya serikali ikafeli. Ikawa watu wakafanya revolution, wakafanya thaura dhidi ya serikali ambayo kwamba yakiongozwa na kanisa, yani serikali ya dini. Mpaka ikaja fikra ile ikagurwa, ikaja katika ulimwengu wa Kiislamu kuwa dini haifai kuongoza, dini iko msikitini peke yake, ambapo ikiwa tunataka uongozi bora, tunataka chochote bora, ni lazima turudi katika dini. Utaona imefika hadi mtu akwambia madamu dini iko msikitini, kwa hivyo uongozi ama siasa ni mchezo mchafu, sema unachokitaka, iba, fanya, toa, yani toaje zile pledge za urongo, nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi. Wewe fanya hivi, utafanya kisha si ni siasa. Iliyoleta watu kufika athari kama hii ni kwa wamewacha mabadi ambayo kwamba imewekwa katika dini yetu ya Kiislamu ya uongozi, wakaenda mifumo, wakachukua mifumo ya kimagharibi ambayo kwamba ni madi baht, wakaitia katika siasa ya uongozi, ambapo uongozi katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mabadi, ni misingi miwili muhimu sana. Msingi wa kwanza katika uongozi katika Uislamu, al-adl, uadilifu. Mtume alikuwa na sifa ya uadilifu mpaka kufika hadi kusema lau anna Fatima, yani Fatima binti Muhammad, Fatima mtoto wake ataiba, yani atafanya makosa, atapewa punishment yake, ambapo yeye ni mtoto wa kiongozi. Leo wewe angalia kiongozi yoyote bora, yani kiongozi katika ulimwengu wetu, mtoto wake au familia yake aingie katika scandals za corruption, atafanywa, atapelekwa chini kweli? Lakini Mtume anasema japokuwa Fatima radhiallahu anha hawezi kufanya hivyo, lakini Mtume uadilifu wangu kwa mimi mpaka Fatima mtoto wangu akifanya jambo ambalo halifai atapata consequences zake. Katika Qur'ani Mungu atuambia wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu wa qul udilu wa huwa aqrabu littaqwa. Yani sifa ya uadilifu ndio sifa bora kabisa katika uongozi. Mtume Muhammad alifanya sifa hiyo, na yeye na makhalifa mpaka Saidna Umar wakati wake. Saidna Umar radhiallahu anhu alipokuwa katika wakati wa khilafa yake, alikuwa Amr ibn al-As alikuwa ni mtawala wa Masr. Alipokuwa akitawala Masr, mtoto wake Amr ibn al-As alikuwa akipenda mashindano ya farasi. Siku moja akiingia yeye na amat an-nas waliokuwa katika Masr Waislamu katika mashindano yale ya farasi, akashindwa. Yule mtoto ni mtoto wa hakim, Amr babake ni hakim, akamchukua yule aliyomshinda, tena alikuwa si Muislamu, ni Yahudi kama ni Nasrani ambao kama alikuwa pale Masr. Akamtukua, akampeleka, akapigwa fimbo, yani akamchapa, akamfanya punish. Kwa sababu gani? Kwa nini umenishinda wewe? Hufai kunishinda. Kwa lugha leo, mtu akija na fikra ya biashara pengine, ama akija na project nzuri akiendelea katika jamii, na yeye si katika waweza kusema royal family, ile royal family itaanza kumfungulia files, itaanza kumnyanyasa mpaka atolewe. Hataki mtu mwingine amshinde, anataka wao pekee kaongozi. Akamfanya punishment, akamchapa yule Nasrani, akafanya safari, akaenda mpaka Saidna Umar Madina, akaambia ewe khalifa, mimi nimefanya kadha na kadha kadha imetokea. Akaandika barua Saidna Umar, akaitishwa mtoto wa Amr al-As, akaitwa yeye na babake, akaulizwa umefanya kadha na kadha? Akasema naam, nimefanya kadha na kadha. Akaambiwa yule Nasrani amlipize fimbo zake mbele ya babake, na akasema lau kama si babake kuwa hakim na akajimakini babangu ni mfalme, asingefanya vile. Kwa hivyo uadilifu ndio sifa asasi iliyokuwa katika uongozi wa Mtume Muhammad sallam, na uongozi wote uliokuja baada yake kwa makhalifa ambao kwamba al-khulafa ar-rashidun. Sifa nyingine ambayo kwamba Mtume sallam akiweka mbele katika uongozi wake ni sifa ya shura. Mtume alikuwa na sifa ya kushauri watu wake. Katika vita vya Badr, Mtume alisimamisha jeshi lake mahali, akaya sahaba akamwambia, ya Rasulullah, awahyun, ni wahyi umeteremshiwa kwa tusimame hapa kuweka jeshi hapa, ama ni ijtihadi umefanya wewe? Mtume akamwambia la, ni bidii yangu. Akamwambia kama ni bidii, kama ni fikra ya kivita, twafaa tusimame pale baada ya mto ili tuwazuie maadui wasipate maji. Mtume kaona ni rai mzuri, akatanazal rai yake, akafuata rai ya mtu. Hakuwa na kuwa yeye mimi ninachosema mimi ni hicho hicho. Hakuna nafasi ya munakasha, hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Na vile vile mafunzo haya wakachukua masahaba mpaka Saidina Umar wakati watu wa khutba siku moja katika masala ya mirath kama sijakosea, akizungumza masala ya mahari, alitaka kuhadid mahari, kusema mahari isizidi kiwango fulani. Mwanamke katika Waislamu akazungumza akamwambia, kwa nini yani akamfanyia upinzani katika yani hadhara, watu wamejaa hadharani, akampinga akamwambia, kwa nini wafanya kitu ambacho kwamba mtume hakufanya? Saidina Umar pale pale akarudi nyuma akasema, akhta Umar wa asabat imraa, amepata yule mwanamke, mimi nimekosa. Kwa hivyo mabda ya shura, kokote utakapokuwa wewe ni kiongozi waongoza, jua mtume wetu Muhammad sallam alikuwa ni kiongozi wake, uongozi wake alikuwa akichukua shura, akishauri wa sahaba zake. Hakuna yani, japokuwa yeye ambapo mimi na wewe hatupate wahi, mimi na wewe hakuna wahi tupate. Waweza kusema mimi sitaki kushauriwa kwa sababu napata wahi kwa Mungu. Mtume alikuwa akipata ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, lakini vile vile Mungu alimwambia washawirhum fil amri wa amruhum shura bainahum, kwa yeye afaa kuwashauri masahaba zake, kwa sababu pindi unapokuwa wewe washauri wale masahaba ama wewe kama kiongozi wa washauri wafuasi wako, ile result itakayotokea baada ya decision itakuwa ni collective kuivumilia. Lakini wewe ni kiongozi, decision zako zote zifanya peke yako, kisha zitakayotokea utakuwa wewe ndio mwenye jukumu, kwa sababu hukushauri mtu. Lakini faida ya kushauri, wewe ukishauri ukachukua decision, kisha decision ilikuwa ni makosa, inakuwa ni collective responsibility, si wewe personal responsibility yako. Ndio ikaja yani tajsid maana shura na mabda ya shura katika jamii ya Kiislamu au katika uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ikhwata al-iman, tuzidi kumsoma Mtume sallam, tusome sira yake, kwa sababu kusoma sira yake ndio tutaweza kuhakikisha maana ya Mungu ambapo kwamba ametuchagulia kwa yeye ni kiongozi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii uswa ili ipatikane katika kila field ni sisi tumsome Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kila field alikuwa ni vipi? Nyumbani kwake alikuwa vipi? Sokoni alikuwa vipi? Na watoto wake alikuwa vipi? Na maadui zake alikuwa vipi? Ndio sisi tutaweza kumfuata mtume. Lakini ikiwa sisi tutataka kumfuata mtume, tutataka kumfuata lakini hatuko tayari kusoma sira yake, itakuwa tunataka kufuata kitu ambacho hatukijui na ni ambacho kwamba ni impossible kufuata kitu ambacho hukijui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia na kisa hichi, siku moja alikuwa mmoja katika Mayahudi amdai deni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi Madina amdai Mtume deni. Yahudi kama huu akaja mbio, ambao kwamba deni kama hili alisikizana na Mtume sallam kuwa atalipwa baada ya muda fulani. Kabla ule muda kufika, akaja akamwambia Mtume, akamshika matai, nataka nilipe pesa zangu. Saidina Umar yuko pale. Saidina Umar akamtolea upanga pale pale atakummaliza. Mtume akamwambia Saidina Umar, ilikuwa ni bora kwako wewe uniamrishe mimi bihusni sadad na umwamrishe huyu ambaye kwamba amekuja kunitaka mimi kabla wakati wake kufika bihusni mutalaba, yani atafute afanye uzuri katika kutaka haki yake. Wewe umetoa mtu, umempa mtu muhla mwezi mmoja, mwezi hujafika, wataka tayari kumfanyia kama kwamba amekataa kulipa, amekuja kumshambulia mtume kama kwamba ameshindwa kumlipa, amemchelewesha, amefanya kadha na kadha. Kwa hivyo ikhwata al-iman, Mungu subhanahu wa ta'ala ajalie ni wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika kila nyanja za maisha, ili tuweze kuwa naye yaumul qiyama, ili tuweze kuwa naye chini ya bendera yake, ili tuweze kuwa naye kuonyesha na mkono wake sallallahu alaihi wasallam katika birika lake. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.